Mimi naitwa Gachens Kivuruge kwa majina yangu, lakini pia kitu ambacho kinaweza kikaa kama story ambayo ninayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na tuzo za DAFESTA bana. DAFESTA wametoa tuzo na wamemgawia kila msanii ambaye ameibuka mshindi tuzo ya kwake. Kitu ambacho kipo kama mjadala kwa sasa mtandaoni ni kuhusiana na tuzo zenyewe ambazo inasemekana kwa namna fulani labda anaweza akawa amethaminishwa sana Hamisa Mobetto mgeni rasmi, tofauti labda na wasanii ambao wanaweza wakawa wamechukua tuzo zenyewe. Hii labda ipoje? Natamani kidogo tulizungumzie hili swala. Hatimaye tumefanikiwa kabisa kupata jina mpya kwa hapa kwetu la sanaa, sijui tuseme la sanaa, sijui tuseme labda la aina ya muziki wa kempu,
Ni identity ya mziki wetu, ndo haswa mziki wa kawaida, so wa injili. Ndo tumeipa identity kabisa, kiwanda cha mziki wetu tumekipa identity.
inaitwa Afro Congo.
Tutaenda na Afro Congo, hiyo ni identity ya mziki wetu.
Lakini pia hii inaweza ikawa imetoka kwa nani, labda idea tu yenyewe kwanza.
Nisiwe mnafiki sana, ni kwamba tumefikiria kwamba sisi tumetoka mashariki ya nchi yetu ya asili, na katika mashariki kwetu kihistoria hatukuwa na wanamziki. Mziki wote unafanyika kwenye maeneo mengine tofauti na mashariki. Lakini baada ya muda, Mungu sio Asumani, ujio wa Innoss'B katika mziki, naye pia alitambua kwamba mashariki hakujawahi kuwa mwanamuziki ambaye ametoboa katika nchi nzima na akawa mkubwa. Basi akaja na ladha tofauti kabisa na mziki wetu ambao kila mtu anaofahamu. Akaja na jina la Afro Congo. Sasa sisi tukaona kwamba no, sisi pia tunafanya mziki wa Kiswahili na tumetoka pia mashariki. Kumbe ni vema kwa future, kwa sababu wasanii wetu hao hawafanyi mziki kwamba ni maisha ya leo tu. Wana ndoto kubwa na mziki wetu. Kwa hiyo ili hata wakifika sehemu yoyote wakiulizwa na gani, wawe na jibu la kutoa la moja kwa moja. Moja, tukaona ni vema tuenzi kila alichoanzisha Innoss'B ili tumuunge mkono. Maana pia ni swala ambalo binafsi nimeona kama vile watu wote mashariki hakuna ambaye amemsupport kwa kitu kikubwa ambacho alikileta cha kututambulisha pia sisi ambao tunafanya mziki wa Kiswahili kutoka mashariki mwa jamhuri. Tukaona ni vema tuende na hiyo idea, ni nzuri.
Hii labda unaamini kwa asilimia kama ngapi hivi wasanii wote wanaweza wakapita nayo, au labda pengine kutakuwa na wale ambao kidogo wanaweza wasikubaliane na hili swala?
Issue ya kutokubaliana hili swala ni siamini, ila kwa mtazamo mtu anaweza, lakini ndio tayari tumeshapitisha hilo. Lakini kusema kwamba tumeipa jina utambulisho wa mziki wetu haina maana kwamba msanii hawezi akafanya mziki wa aina nyingine. Hili ni jina. Ndio maana ukisema hata Bongo Flava ndani yake, kwa maana msanii wa Bongo Flava wa Tanzania anafanya mapiano, ni kulingana na biashara na kwamba je itamlipa kwa kiasi gani. Sisi tumeipa, sio ile mtu anasema Nyarugusu Flavor. Nyarugusu haiwezi ikawa na mziki wake. Ndio maana inafikia mahala msanii utaenda sehemu utafanywa interview, mtu anauliza bwana, wewe unafanya mziki gani? Unaimba mziki gani? Atashindwa anasema nafanya Nyarugusu Flavor. Nyarugusu ndo nini? Ni flavor gani? Kwa hiyo Nyarugusu ni kitongoji, sio hata kijiji. Kwa hiyo hakiwezi kawa na flavor yake. Kwa hiyo kama tuna nia nzuri na njema, lazima tufanye kitu ambacho kitakuwa na upana, kinafahamika sehemu zingine.
Ili pia swala ni swala fulani hivi kabisa ambalo nakumbuka kwa upande wa Kongo kulikuwa kama kamvutano hivi. Innoss'B anadai kwamba anafanya Afro Congo, Fally Ipupa anadai kwamba anafanya Tokos Music. Ukizingatia wengine wanaegemea upande wa rumba. Kwa hapa kwetu labda unahisi kwamba wasanii wanaenda kwenye huo mfumo au, lakini pia tukiangalia kwa upande wa Marekani kuna kama Afro East Flavor, lakini pia kuna nyingine ambayo imekuja. Kwa hiyo kila mtu ni kama anajigawa kwa upande wake kama matabaka.
Mimi sikutaka nifanye jambo ambalo ni la eneo fulani. Maana wanaoenda Marekani wafanya Afro East Flavor. Ni vile vitu tu vya kutokuwa na vinatokana na sehemu ya asili. Tumetoka sehemu ambayo inafanywa Bongo Flava. Kwa hiyo kokote tunakokwenda sisi tunataka tuende na neno flavor. Lakini lazima turudie kule tulikotoka. Muasisi wa Afro East Flavor ni nani? Unamfahamu? Hayupo, hajulikani, lakini muasisi wa Afro Congo ni Innoss'B. Ni mwanamuziki kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na sisi tumetoka huko, ndo asili yetu. Lazima tutumie hiyo kama vile utambulisho wa muziki wetu popote tuko, kwa sababu sote tunafanya muziki wa Kiswahili. Innoss'B anafanya muziki wa Kiswahili, Zena anachanga na lugha zingine, kwa sababu tayari anajua Kilingala, anajua Kiingereza na Kifaransa. Kwa hiyo chimbuko kwanza ni Kiswahili, na Afro Congo ni chimbuko lake ni Kiswahili. Kwa hiyo mtu yote ambaye ametoka mashariki, Uwe Marekani, Australia, Uingereza, Ufaransa, sehemu zingine. Lazima tuenzi hii identity ili iwe kubwa, kwa sababu ndio inatutambulisha na leader wetu ni Innoss'B, hakuna mtu mwingine.
Kwa ushauri mfupi ambao tunaweza tukawapa watu ambao wanakuwa wanatutazama kwa muda huu kama wasanii kutoka Marekani, wangepita na hii Afro Congo tofauti labda na ile Afro East au
Kwanza ingekuwa nzuri sana, ingekuwa ni platform kwao kutopata usumbufu. Unajua tayari unafanya mziki uko Marekani, hauna management, lakini kulingana na ile kazi ndogo ndogo unaweza ukashirikisha msanii wa aina yoyote duniani nje na wale wakubwa, kwa mfano huko Afrika, kupitia income zako na akakukubali, ukamlipa, aidha ukampa maneno, lakini pia ukamwandalia project nzuri mkafanya kwa viwango. So ukiwa tayari unatembea na utambulisho wa tufanye wote Afro Congo na tayari umefika Marekani, hauna ugumu sana kujitambulisha kwa msanii mwingine kwa kutoka kwenye kiwanda kingine. Imagine Afro Congo imeonekana kwenye mziki wa Diamond na Innoss'B. Kila mtu pale alijua Afro Congo. Kwa hiyo kusema kwamba mimi ni mwanamuziki wa Afro, naimba Afro Congo, tayari unajitambulisha kwa mtu, unaonyesha kwamba okay, si ndio ule muziki wa Innoss'B huu. Tayari hauna ukakasi kwa mtu mwingine kukupokea na kuona kwamba unafanya kitu serious, kwa sababu muziki wako uko kwenye ranking za dunia, unafahamika kuliko Afro East Flavor. Nani mwingine anafanya Afro East Flavor, msanii mwingine anayefahamika, watu watasema hayupo. Ni muziki wa kiuni. Kwa hiyo ni identity ambayo inanyima wasanii wetu hata walioko Marekani kutokwenda viral au kutokupokelewa kirahisi na mataifa mengine au wasanii wengine ambao wanahitaji kufanya nao kazi.
Sawa, twende tu kwenye point straight. Sasa hivi kwa upande wa Marekani kumeandaliwa tuzo za DAFESTA na wamezitoa, wamezigawa kwa wasanii ambao wameshinda kama washindi. Lakini pia kitu ambacho kipo mpaka sasa ambacho kimeibuka kama trends ni kuhusiana labda na namna ambavyo waandaaji wanakuwa wana treat wale wasanii ambao wanaweza wakawa wamehusika kwenye vipengele tofauti tofauti. Kizingatia watu wanadai kwamba ni kama waandaaji wanathamini sana watu wa kutoka nje ambao wanaweza wakawa kama wale ma special guest, tofauti labda na wale wasanii wa pale nyumbani. Hii pia imewahi kutokea kwa hapa kwetu kuhusiana na hilo swala, labda wasanii kulalamika kwamba kidogo wangetamani angalau tuzo ziwe zinasindikizwa na pesa, kitu kama na hicho kwenye kuweka thamani juu. Hii labda unaizungumziaje kwanza kwa machache, tofauti labda na kuleta wale watu ambao wanaweza wakawa kama ni maguest?
Nafikiri kidogo ina tofauti. Sisi pointi yako iko tofauti na ya kwetu. Sisi wasanii kwamba walihitaji kidogo tunzo iwe na fedha, lakini kule kidogo kumekuja changamoto kwamba wamethamini sana wale maguests ambao
Ni kama hapo hapo tu wanawapa wale maguest kitu chochote ambacho wanakihitaji kabla ya kutokea kwenye shughuli. Mfano wanawalipia hoteli, wanawalipia ndege, kila kitu yani mfano. Lakini wasanii ambao wanagombea tuzo ni kama wapati chochote. Hiyo ndio mjadala ambao upo mpaka sasa. Ni kama mule mule tu kwenye kuthamini wasanii kwa kuwapa pesa. Labda kuna wengine wanadai kwamba afadhali pesa tofauti labda na ile tuzo, maana tuzo kama ni tuseme ni kitu tu fulani.
Okay, niseme kwanza issue ya tunzo ni kitu fulani tu, bora pesa. Hiyo ni fikra potofu au ni finyu. Natakiwa wasanii wetu waondokane. Niseme ni dalili fulani za umaskini kuwa mwingi, njaa sana, lakini ile trophy ambayo uniipewa utaishi nayo, ni kumbukumbu, ni legacy unaiacha kwamba nimeshawahi kuwa msanii bora, tunzo yangu ni hii nilipata mwaka fulani. Pesa utaipewa, utanunua vitumbua, unakula, utafanya anasa, starehe, unamaliza. Ulikuwa mshindi gani, ulipata alama gani ambayo imebaki nayo haipo. Ndio maana duniani kote hata kwenye mpira nini wanatoa trophy kwa sababu itabaki kuwa kumbukumbu, utoka kwenye kabati na kadhalika. Kwa hiyo mtu anayetegemea lazima kwenye trophy yoyote ije na fedha ni ile kwamba tuna njaa, ni kweli hatuna kitu, tunahitaji angalau tupate vocha, tununue chochote. Lakini zana kabisa ya tunzo sio fedha. Tunzo ni heshima unaipewa, ikishatangazwa na ile tunzo unaipewa kwamba hiyo ndo alama ya kile ambacho ulitangazwa, inakuwa ndo hivyo. So ikiwa sasa nafasi ipo, sisi kwetu ambao tunafanya kidogo tusiwe na fedha, ni pale ambapo hatuna vyanzo vya mapato vinavyowezesha sisi kutoa fedha kwa wasanii. Hiyo ni changamoto. Lakini kule tulikoanzia nafikiri tulianza kutoa fedha, lakini baadaye kidogo mambo yalikuwa magumu, tukatoa kwenye mfumo wa fedha, tukaingia kwenye mfumo tu wa trophy. Na hata tulipopata support kwa mfano ile 2021 kutoka kwa BMKV, nao pia walitoka Marekani lakini hawakuleta fedha, walileta tu trophy. Kwa hiyo hicho ni cha kawaida, watu lazima waelewe hiyo ni kwamba ndo asili. Kuna baadhi ya tunzo nyingi duniani ni heshima tu inakutengenezea standard brand kuwa kubwa, kwamba ulikuwa msanii bora, brand yako inakuwa, Utafanya video, utafanya kila kitu kwa quality, na ukipata show unapata show kwa gharama kubwa. Sasa sisi hapa kwetu ipo kwenye muktadha huo, lakini kama tungekuwa na uwekezaji mzuri na tukiupata, kutoa bahasha angalau kwa msanii haiwezi kawa kesi, ni vizuri. Sisi kwetu, nasema kwa upande wetu, kama hatutoi fedha ni kwa sababu hatuna vyanzo, hatuna uwekezaji, ila tukiupata tutaweka fedha.
Unaamini labda kwanza kwa upande wa wasanii wa Marekani ni muhimu sana kupata fedha tofauti labda na tuzo zenyewe au?
Lazima wabadilike. Hebu imagine, tukiangalia vizuri wote wametoka hapa. Zile hisia walizokuwa nazo hapa, fikra ambazo walikuwa nazo hapa pia wanazipeleka kule, ni zile zile. Angalikuwa bado anapata kidogo tofauti na hapa, lakini bado anahisi kwamba lazima apewe pesa. Hiyo kidogo niombe kwamba waitoe, wasibweteke kwamba fedha ndio kila kitu. Ila issue ya umesema maguest ambao wanatoka nje, washereheshaji kidogo wa sherehe wanalipwa, wafanya nini? Nafikiri wao nao pia wanatafuta namna ya kubrandi tukio lao. Walete mtu kama vile na ndio maana nimekuambia kwamba sisi wote ambao tunakwenda tunachukua vitu kutoka kwenye sehemu ambayo tumekuwa kwa muda mrefu. Unajua wengi wametoka Tanzania wamekwenda. Kwa hiyo bado ma celebrities ambao sisi tunawaamini sana ni wale ambao kwa wabongo tunawamudu pia hata kwa gharama. Kwa hiyo ni namna ya kujaribu kubrandi tukio lao liwe na hadhi. Tumemfikisha mtu kama vile Hamisa Mobetto. Ni namna tu ya kubrandi. Lakini kwa wasanii niombe sana wasiweke sana idea zao kwenye pesa, fikra zao kwenye pesa. Lakini waandaaji kama watakuwa na uwezo, na naona kale kidogo wana wawekezaji pale, wana makampuni ambao wanawadhamini, kama wanaona hili la muhimu waangalie pia future au historia au asili ya wasanii wetu. Ni wasanii ambao wanahitaji hilo, wao waweze kuliangalia, maana uwezo wanao, wawekee angalau kile kidogo ili waweze kuwaridhisha. Lakini kikubwa ni kwamba fedha sio msingi wa tunzo. Hilo natakiwa watu waishi nalo, wawelekee mstari. Wasanii waamini hilo kwamba fedha sio msingi wa tunzo. Msingi wa tunzo ni heshima anayopewa msanii kulingana na kazi nzuri anayoifanya au aliyoifanya kwa muda husika.
Asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia mziki wa hapa kwetu, lakini pia mziki tofauti tofauti wa sehemu tofauti, wanaamini kwamba msanii kwa kuwa uaga anaingia location, anashoot video, anagaramika, sijui anaweza kanunua nguo, akaingia studio akarekodi, kidogo angepewa nafasi fulani hivi labda kwa upande wa promotion, au labda anakuwa anapewa kitu kama pesa. Natamani nifahamu kwa upande wako tu kwenye kuwaelekeza watu ambao wanaweza wakawa wanatutazama kwa muda huu, labda hupi umuhimu wa tuzo kwenye kuwaelekeza kwanza?
Umuhimu wa tunzo unampa mtu motisha. Umuhimu wa tunzo unaongeza thamani. Umuhimu wa tunzo ni thamani ya msanii husika aliyewini unapatikana. Na thamani hiyo ikishapatikana, the way mtu kwa mfano alikuwa hajulikani mfano, lakini leo kupitia DAFESTA au kupitia tunzo yoyote duniani, kwa mfano Records Awards, ametangazwa kuwa mshindi. Kwa sababu ile tukio linafuatiliwa na watu wote, kila mtu atataka kujua nani ameshinda. The way anavyoshinda ule mtu tayari anafahamika na mashabiki wengi, atapata ufuatiliaji mkubwa. Lakini pia kuwa mshindi namba moja inamwongezea thamani. Akifanya show yake, kwa mfano kampuni ambayo inamhitaji itaweza kuongeza dau. Kama ni mtu unataka kumwalika kwa mfano kwenye birthday yako aje ashiriki, tayari ni msanii namba moja, amekuwa mshindi wa mwaka, lazima utamtreat tofauti na alivyokuwa hapo awali. So kinachofuatia hapo ni kwamba cha kwanza utapata heshima kubwa, unapata uwekezaji mkubwa, na cha pili unafuatiliwa, unaongeza, unakuwa na fan base kubwa. Mwisho wa siku kila kitu chako kinakuwa na hadhi fulani ya ushindi au ya mshindi, ya winner. Kwa hiyo hii ni thamani au ni umuhimu wa tunzo. Tunzo zinaongeza ushindani, lakini pia tunzo zinakuja kumpa msanii kumuongezea mileage. Zinamuongezea thamani katika soko au katika brand yake ambayo anaifanya.
Hii labda ambayo watu wanazungumzaga kwamba msanii akihusishwa tu kwenye tuzo kidogo inakuwa inamuongezea kitu, naamini kwamba ipo hivyo pia, tofauti labda na yule mtu ambaye anaweza akawa ni mshindi au ipo vipi?
Unapohusishwa kwenye tunzo tayari wewe ni mshindi, lakini lazima katika wale waliohusishwa mmoja awe mshindi zaidi, apate kila ambacho ni namba moja. Imagine msanii bora hapa kwetu tuna wasanii zaidi ya 500. Sasa katika wote imagine kumetolewa watu watano ambao watawania kipengele cha msanii bora katika tuzo za Records Award. Sasa katika wasanii watano, toa kwenye 500, utoe 500, toa 5. Au tayari wewe ni mshindi. Kwa hiyo tayari unapata fan base, unapata heshima kubwa. So sasa katika hao lazima tupate mmoja ambaye namba moja, hawezi kuwa namba moja wawili.
Kwa hiyo kuingia tu kwenye kipengele chochote cha tunzo ni moja ya hatua kubwa kwako kama vile msanii, na kushinda ni hatua nyingine zaidi, ndo lengo kubwa zaidi kuliko yote. Kwa hiyo vyote vina faida, lakini faida kubwa ni pale ambapo sasa umeshinda kabisa, ndo tayari unatangazwa wewe ni mshindi wa wote.
Kuna namna yoyote labda ambayo tunaweza tukaitumia kwenye kuwaelewesha watu ambao wanaweza wakawa wanatutazama kuhusiana labda na performance, hususan pale ambapo tuzo zinakuwa zinatolewa? Kuna kipi ambacho kinakuwa kinaongezeka kwa msanii ambaye anaweza akawa amehusika pia kwenye kuperform pale ukumbini?
Issue ya kuperform ukumbini siku ya au hafla ya utoaji wa tunzo, faida yake ni kwamba inawezekana wewe labda sio miongoni mwa watu ambao wanawania tunzo hiyo husika kwenye kipengele chochote. Kwa hiyo usipokuwa unawania kwenye kipengele chochote, na maana hautozungumzwa kwa wakati huo, hautozungumziwa wewe kwa matukio yako. Watakaokuwa na watakaopewa attention kubwa ni wale ambao wameonekana majina yao pale. Sasa wewe kipindi cha kupata nafasi ya mwaliko ya kuja kuperform, heshima ni kubwa, kwa sababu kwanza ile ni tukio kubwa na ndo kilele cha tukio. Imagine, nataka nikwambie kwamba vitu muhimu vinavyoheshimika na vinavyohitajika kwenye mziki ni swala tunzo. Ndio maana unaona pia hata Harmonize kipindi kile wasanii wetu wa Bongo wasema walalamikia serikali, mnashusha mziki wetu wazi, lazima tuwe na tukio pia la tunzo. Zile zinapandisha, zinaweka hadhi ya mziki, ya kiwanda cha burudani. Kwa hiyo kipindi wewe unapata hadhi ya kwenda kuperform kama kwenye kilele, kwanza lazima uwe na ubora fulani. Na unapokuwa na ubora huo ndo unapata huo mwaliko. Ina maana kipindi cha kualikwa tu, ina maana watu tayari wana imani na wewe kwamba kwako kuna kazi bora. Cha pili, haupo kwa mfano, haupo kwenye kipengele chochote. Wewe unavyoalikwa kuja kuburudisha, tayari nawe pia utazungumziwa, utafuatiliwa, kwa sababu watu wote kwa muda ule wanawekea macho tukio husika. Kwa hiyo kipindi perform wewe tayari performance yako ni ukifanya kwa viwango, kila mtu ataona kila ambacho mkifanya, na itakufungulia pia milango mingi ya kupata mialiko mingine sehemu zingine. Kwa hiyo ufuatiliaji wako utakuwa mkubwa. Ni faida mojawapo.
Yupi alipwe kati ya mtu ambaye anaweza akaja kusherehesha shughuli yenyewe au yule mtu ambaye anaweza akaperform pale?
Kati ya huyo na yupi?
Mtu ambaye anaweza akaitwa kama special guest. Mfano tuchukulie kitu ambacho kimejitokeza Marekani, ameitwa Hamisa Mobetto, lakini pia pale kunakuwa na wale wasanii ambao pengine wanaweza wakawa washiriki kwenye tuzo lakini wana perform. Yupi labda ambaye unahisi kwamba anaweza akaja kulipwa kwa namna ambavyo labda unavyoona?
Mimi nafikiri kwa pia kwa Hamisa Mobetto, sijui mimi baada ya yeye kufika kuna tukio gani lingine ambalo lilifanya. Kuna lingine au mimi sijafuatilia sana? Mimi nafikiri msanii kwa heshima, mimi nasema vitu vingine sisi huku kwetu tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya uwezo. Lakini msanii kualikwa aje perform, tunzo ambao zimeendelea nyingi, ambao wana fedha, baadhi waga wanapewa bahasha. Kuna wale ambao wanapewa bahasha zile na matukio pia yako tofauti. Kuna tofauti wa kushiriki tukio la tunzo na utofauti wa kushiriki tukio la birthday. Mtu au sherehe ya harusi ya tajiri fulani anaalika wasanii, atakuja atawalipa mabahasha. Lakini kuna tunzo zingine zinaalika mtu wewe naye, ile kwanza ile tukualikwe muda mwingine, ile ni moja ya tunzo moja kwa moja, kwa sababu wasanii wangapi mpaka upewe hadhi ya kuja kutumbuiza siku ya sherehe. Kwa hiyo inawezekana uwezo ukiwepo, muda mwingine tusilinganishe kampuni Grammy na sisi hao wengine Record Awards na DAFESTA tuko tofauti, umbali mrefu. Kwanza kama vile sisi na DAFESTA tofauti. Kama uwezo upo, angalau thamani ya msanii kwamba okay, naye amekuja muonekano wake, ametumia gharama na kadhalika, as a way ya namna ya kumwangalia kwa chochote, kama vile bahasha kuja kutumbuiza, isiwe haiwezi sio ya kumlipa kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwamba kwa sababu ni kubwa mno, lakini ni moja ya kuonyesha kwamba tunatambua juhudi zake, kwa sababu wengi pia wangali underground, wangali wanakuwa. Kwa hiyo kama uwezekano upo, makampuni yamewekeza fedha za kulipa angalau, kuwapa angalau motisha, inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Sio mbaya. Lakini kama haupo, wasanii pia wasichukie, kwa sababu ni moja pia platform za yeye kukutana na mashabiki zake, lakini pia kujitangaza zaidi.
Kwa namna ambavyo wasanii wetu wanakuwa wanaendesha shughuli zao labda wa hapa camp na wale wa Marekani, unahisi kwamba ni kwa kipindi gani labda wanatakiwa kuwa wanapewa endorsement? Mfano hizi deals, kusaini mikataba kwa kipindi gani?
Wasanii wa hapa wa kule.
Wote wale labda msanii anatakiwa kupewa endorsement kama labda anaweza akawa amefikia hatua gani?
Msanii yoyote anapata endorsement pale ambapo yuko serious na kazi yake. Kwanza tayari anapokuwa ameaminika. Endorsement yoyote ile inakufuata pale ambapo umeaminika na jamii.
Ina maana mtu yote awekeze kwako ni pale ambapo anaamini wewe kupitia wewe utamvusha kutoka pale alipo na kufikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana wasanii wote wanatakiwa sana uepukane na vitu ambavyo ni vya hovyo kwa sababu vinawaharibia majina. Kipindi umeaminika na watu ndio pale mtu mwingine anaona umuhimu wa kuwekeza kwako, kwa sababu kupitia wewe chochote cha kwake ukikibeba wewe kitaaminika na watu ambao walikuamini wewe. Kwa hiyo msanii anapata endorsement pale ambapo ameaminika na watu au wa mashabiki au jamii inayomzunguka. Ni hapo msanii anatakiwa apate endorsement. Yoyote yes.
Ya Hamisa Mobetto mfano.
Yes. Ina maana wao pia waliamini kwamba kupitia Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto anaaminika, anapendwa, anafuatiliwa kupitia appearance yake kwenye tukio letu, pia sisi nao tutafuatiliwa. Tanzania watatutazama, watatufuatilia na sehemu zingine. Akipost chochote kupitia Instagram yake, tayari DAFESTA itakuwa imeuzikana, atakuwa ameuza DAFESTA duniani. Yes, ndio hapo unaona wanawekeza.
Waache kulalama labda wasanii kulipwa tofauti na Hamisa Mobetto kulinganisha.
Ai, yes. Yes, ni kweli. Yani brand Hamisa Mobetto katika wasanii ambao wana followers wengi Instagram Tanzania, nafikiri namba 2 kama sijakosea. Na kama sio namba 2, namba 1 kwa wao wa kike.
Atakuwa manamba ngapi hivi sijui ni.
Wa kike kama sio namba 1 ni namba 2. Sasa kama Hamisa Mobetto na waamini wa pili, kipindi anaposti bango moja la DAFESTA kwamba ameshiriki tukio la DAFESTA, watu milioni 13 au milioni 10 inayomfuatilia Instagram tayari watakuwa wafuatiliaji wa DAFESTA, watajua DAFESTA ni nini, kwa tayari watakuwa wameuza tukio lao. Na hata wakienda kuomba udhamini nao pia kupitia DAFESTA, makampuni mengine, kwa sababu tayari inaaminika na mtu kama vile Hamisa Mobetto anaamini DAFESTA. Kwa hiyo hata makampuni mengine yanasema okay, kumbe pia kupitia DAFESTA kama amefanya kazi na Hamisa Mobetto, kumbe pia sisi nao tunaweza tukaenda kuwekeza kupitia DAFESTA, kwa sababu tayari Hamisa Mobetto ameamini na amefanya nao kazi. Kwa hiyo umuhimu wa kulipwa unatokea. Kwa hiyo ndio hivyo, kuaminika ndio jambo kubwa zaidi. Msanii lazima utengeneze uaminifu kwa watu ili upate endorsement. Yes.
Yes, nishukuru sana kwa muda wako. Hii hapa ni GA Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachenski Vuruge. Machache ambayo umeyasikia, nilikuwa nazungumza na kiongozi hapa ambaye ana shughuli zake ambazo anaziendesha. Ni kitu tu cha kuzungumza kwa machache ili kutaka kuweka vitu sawa. Nafikiri sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.